Ulaji samaki kwa mama mjamzito una manufaa makubwa sana kwa mama mwenyewe, lakini na mtoto aliyoko tumboni. Lakini matumizi ya samaki yanahitaji kuwa na uangalifu mkubwa sana. Kwa nini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mojawapo ya vyakula ambavyo mama mjamzito nilisema anatakiwa kuviepuka ni ulaji wa samaki, haswa samaki ambao wanapatikana baharini, lakini vile vile samaki ambao wanapatikana kwenye vina virefu vya bahari au tunasema kwamba baharini. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya samaki ambao haswa wanaopatikana baharini, haswa kwenye vina virefu, huwa wanaweza kuwa na madini ya mercury au madini ya lead ambayo ni mabaya sana endapo yakiingia kwa mama mjamzito yakapitia kwenye kondo la nyuma na kwenda kwa mtoto, yanaweza kapelekea ulemavu kwa mtoto, lakini vile vile utajifungua mtoto ambaye ana uwezo mdogo sana, kwa maana kwamba inaweza kapelekea shida ya ukuaji wa mfumo wa fahamu. Hapa nazungumzia ubongo, lakini vile vile na uti wa mgongo, kitu ambacho inaweza kapelekea shida kwenye ukuaji wa mtoto ambaye atakuja kuweza kujifungua. Lakini ulaji wa samaki, kama mtafuata vigezo vyake na kula samaki ambao wako vizuri na ambao hawana madini ya mercury, una faida kubwa sana kwa mama mjamzito. Mama mjamzito unashauriwa kuweza kutumia samaki, inawezekana ukatumia kama mboga au kama kitoweo, angalau katika milo miwili mpaka mitatu kwa kila wiki. Kwa hiyo kila unapomaliza wiki, basi hakikisha umepata milo miwili au unaweza kupata milo mitatu kama kuna uwezekano. Sasa basi, ulaji wa samaki una faida kubwa sana kwa mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto aliyeko tumboni. Faida ya kwanza ambayo unapata mama mjamzito ni protini. Unajua kwamba samaki wana kiwango kikubwa sana cha protini ambayo itakusaidia katika kujenga mwili wako wewe kama mjamzito, lakini pia na mwili wa mtoto ambaye umembeba tumboni. Lakini vile vile samaki ni chanzo kikubwa sana cha mafuta ambayo ni mazuri, ambayo tunasema kwa mfano kama omega 3 fatty acid, ambayo ni mafuta mazuri sana haswa katika ukuaji wa ubongo wa mtoto, lakini vile vile katika ukuaji wa mfumo wa fahamu. Kwa hiyo unaweza kukuta umekuja kujifungua mtoto ambaye ana IQ kubwa au ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikiri na ana uwezo wa kufanya mambo yake vizuri kiakili, kwa sababu ya matumizi ya samaki ambao ndani yake huwa kunakuwa na mafuta kama omega 3 ambayo yanapatikana kwenye samaki kama salmon na aina nyingine za samaki. Lakini vile vile kuna baadhi ya prenatal vitamin au Pregnacare huwa zinakuwa na omega 3, lakini vile vile kuna nyingine zina omega 6 ambayo ni mafuta mazuri sana. Kwa kuna wengine wamekuwa wakiuza huko mtandaoni ambao mnapata ambao ni mazuri sana katika ukuaji wa mfumo wa fahamu wa mtoto, lakini vile vile na ubongo wa mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo omega 3 vile vile huwa ni mojawapo ya malighafi ambayo huwa inatumika kuweza kutengeneza retina, kwa hiyo itamsaidia mtoto haswa katika afya ya macho na kuona vizuri. Lakini vile vile tunajua kwamba ulaji wa samaki unaweza kuwa na baadhi ya madini mbalimbali. Kwa mfano mtu anayekula samaki anakula dagaa, haijalishi ni dagaa wa aina gani, wanakuwa na madini chuma mengi sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unaongeza madini chuma ambayo yatakusaidia kuweza kuongeza damu yako katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile matumizi ya samaki yanaweza kuwa na madini mengine, kwa mfano madini kama ya calcium ambayo yataimarisha mifupa yako, yataimarisha mifupa ya mtoto ambaye anakuwa tumboni. Lakini vile vile yana madini kwa mfano kama choline ambayo ni muhimu sana katika mfumo wa fahamu, haswa uti wa mgongo. Kwa hiyo itakusaidia kuweza uti wa mgongo wako wewe na wa mwanao kuweza kuwa vizuri, kuwa na afya njema, ambao huwa unahusika katika masuala mazima ya fahamu, haswa katika sehemu za chini za mwili, kwenye mikono na sehemu nyingine. Lakini vile vile huwa yanakuwa na madini kwa mfano kama madini joto ambayo tunaita iodine, ambayo ni muhimu sana kwenye ile tezi ya madini joto. Ndio maana ukiangalia wakina mama wengi wanaoishi ukanda wa pwani, wao hawapati shida za kuwa na magonjwa kama goita kwa ajili ya upungufu wa madini joto. Kwa hiyo ni ya muhimu sana, na tunajua kwamba tezi ya madini joto ni muhimu sana katika uzazi, na inapokuwa inaleta shida au zile homoni zake kama haziko vizuri, basi mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto hata kwenye kubeba mtoto, au inaweza kaleta shida ukawa unaharibikiwa mimba, au mimba yako wakati mwingine inaweza isishike kwa sababu tu kuna hitilafu ya zile homoni ambazo zinatengenezwa na tezi ya madini joto. Ambapo sasa madini joto unayozungumzia hapa ni iodine, ambayo ni ya muhimu sana ukuaji wa ujauzito wa mtoto aliyoko tumboni, lakini vile vile na afya yako wewe kama mama mjamzito. Lakini vile vile ulaji wa samaki inategemea na aina samaki ambao unaweza kutumia, huwa kunakuwa na vitamini D ambazo ni muhimu katika ukuaji wa mifupa yako, lakini vile kuna vitamini nyingine kwa mfano kama vitamini A ambazo ni muhimu kwa kuongeza kinga yako na kujenga afya ya macho ya kuweza kuona. Vile vile kuna madini mengine kwa mfano kama zinki ambayo ni muhimu sana katika afya na kinga vile vile. Matumizi ya samaki pia yanaweza kufanya mama mjamzito kujisikia vizuri, mudi yako ikawa vizuri, kwa sababu wakina mama wajawazito wao walio wengi huwa wanapata changamoto ya mudi. Unakuta mudi zinabadilika, wengine wanaelekea mpaka kuwa na sonona kutokana na mazingira waliopata ujauzito au kutokana tu na mabadiliko ya kawaida katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo Unapotumia samaki inaweza kukupelekea mwili wako iwe vizuri katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo mama mjamzito ni vyema kuweza kupata angalau milo miwili mpaka mitatu kila wiki katika kipindi chako cha ujauzito. Itaimarisha afya yako wewe kama mama mjamzito, lakini vile na mtoto aliyoko tumboni. Sasa unaona kabisa kwamba ulaji wa samaki kwa mama mjamzito una faida kubwa sana, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kuzingatia kabla hujaanza kutumia samaki. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unapata samaki ambao si wa vina virefu. Mimi samaki ambao unawafahamu ambao wanapatikana kwenye maji ya kawaida, kwa mfano kama perege, sato, sangala, kuna samaki kwa mfano kama kambale, unaweza ukawatumia, hawana shida, au salmon kama unaweza kupata, ni samaki wazuri. Hata ukipata wa mgebuka au kibua ni wazuri sana na watakuongezea afya katika kipindi chako cha ujauzito. Epuka samaki ambao wanapatikana kwenye vina virefu. Sasa samaki ambao mimi nawafahamu japokuwa wengi siwajui, kuna samaki kama papa, kuna samaki kama pweza, si wazuri kwa sababu wanaweza kuwa na kiwango kikubwa sana cha mercury au madini ya ridi ambayo yanaweza kuathiri afya ya mtoto aliyoko tumboni. Lakini vile vile ni vyema kuhakikisha kwamba samaki unayetumia basi asiwe amekaa sana au muda mrefu kwenye friji, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kawa na baadhi ya bakteria. Lakini vile vile wakati wa kumwandaa, kumpika au kama na mkanga, basi aive vizuri, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kuwa na bakteria ambayo inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo hakikisha kwamba samaki wako unapowapata wao wamepikwa vizuri, hata kama walikuwa ni samaki wa moshi, walikuwa ni samaki ambao wamewekwa kwenye friji, basi hakikisha kwamba wameiva vizuri ili kuweza kuua bakteria wote, kwa sababu wanaweza kuwa na bakteria ambao wapo na kama wataingia mwilini na mwisho wa siku wakaingia kupitia kondo la nyuma kwenda kwa mtoto, wanaweza kuleta changamoto. Unaweza kujifungua mtoto ambaye ni kilema au mtoto ambaye akafia tumboni au akapata shida nyingine zozote zile. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba umempika vizuri. Kama umempika vizuri unaweza kula vizuri, lakini epuka samaki ambao wanapatikana kwenye vina virefu vya bahari, labda kama utakuwa umehakikisha kwamba samaki huyo hana shida katika kipindi chako cha ujauzito. Mimi nimesema kwamba namfahamu pweza, lakini vile vile namfahamu papa, lakini kuna samaki wengine ambao pia wanaweza kupatikana kwenye vina virefu. Sasa kuna samaki ambao mimi nawafahamu ambao naweza kuwataja. Kuna samaki kwa mfano kama nilivyosema mara kwanza perege, kuna samaki kama sato, kuna samaki kama saratoga, kuna samaki kama sangala, kuna samaki kama kambale na aina nyingine kwa mfano kama dagaa, kuna dagaa chumvi, kuna dagaa kamba, kuna dagaa mchele. Hao wote unaweza ukatumia katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna baadhi ya samaki kwa mfano kama kibua, kuna migebuka, kuna samaki kama chandu, kuna samaki kama saladin, salmon ni mzuri sana. Lakini hawa samaki ambao nimeweza kutaja, wewe mwenyewe unaweza kaangalia kwamba je, wanapatikana kwenye vina virefu vya bahari, kwa sababu samaki ambao wanapatikana kwenye vina virefu vya bahari kuna uwezekano mkubwa sana wanaweza kuwa na mercury, kwa sababu labda hiyo mercury imetoka viwandani. Unajua kwamba kuna baadhi ya uchafu wa mercury ambao unaelekezwa kwenye bahari, lakini wakati mwingine hizi kemikali ambao tunaita ni heavy metals zinaweza kuwa sehemu ya chini ya bahari kwenye vina virefu. Kwa hiyo samaki ambao wanapatikana huko wanaweza kuwa na hizo changamoto. Endapo utapata samaki unaweza kula na kisha umewapika vizuri na unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito bila kuwa na shida yoyote katika kipindi cha ujauzito. Endapo utatumia samaki vizuri, basi utapata mafuta mazuri ambayo ni omega 3 au mafuta mengine kwa mfano kama omega 6 ambayo ni muhimu sana katika ukuaji wa afya ya akili ya mtoto wako aliyeko tumboni. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Lakini vile vile inawezekana unajiuliza swali kwamba ni vyakula vipi ambavyo si salama kwa mama mjamzito katika kipindi chake cha ujauzito, haupaswi kabisa kuweza kutumia, au hata kama unatumia ni vema kuhakikisha kwamba unakuwa makini. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video hiyo kuhusiana na vyakula vipi ambavyo unatakiwa kuwa mwangalifu sana unapotumia na hautakiwi wakati mwingine kuweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali niulize hapo chini, nitakujibu. Karibu sana.